Product idea number 27, guys, hizi ni smart TV. Ziko kwenye wanaziita wenyewe ya high configuration smart vision. Yani hii smart TV unakuta ina YouTube, ina Play Store, yani ni kama Android, yani kama simu yako ya smart TV ya smartphone. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa, inakuwa ina language zote kama mnavyoona hapo, una connect na wifi, so it's very simple. Ina Netflix kama inavyoonekana, najua mnajua TV jinsi ilivyo. So today nimeona tupige ni shingapi inatugharimu kuweza kuimport TV kutoka China to Tanzania. Actually hii ni brand ya China. Okay, kwa wale wanaopenda brand kama Samsung au LG unaweza ukaimport from Alibaba, but 50% zinakuwa ni copy, so you need to order from their website, yeah? Kama unataka kitu original, but fake zipo and like utaambiwa ni original but it's fake. So hebu tuangalie nchi ngapi, 55, inatukosti kiasi gani kuagiza. Okay, gharama za TV nimeziandika hapo kwenye screen, unaweza kuangalia ni dola ngapi. So tuanze na hii dola hii yenye nchi 55, dola 298. Okay, so tukizidisha mara 2700 tunapata 800,000 na shilingi 4,600 kama gharama ya kununua pale China. And gharama ya usafiri ni ina CBM kama 0.2, ukizidisha mara 380 kama gharama ya usafiri unapata dola 76. Ukizidisha mara 2700 ina maana usafiri wake ni 200,000 na shilingi 5,000. Okay, kwa total ya ni 1,010,200 ya kusafirisha TV kutoka China to Tanzania. Follow me for more and bye bye for now.